Mbele yako ni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya mchezo wa Champions League kwenye group stage, kwa maana ya mchezo kati ya Young African dhidi ya CR Belouizdad kutoka kule nchini Algeria. Kwa heshima kubwa ya umuhimu wa mchezo huo, Young Africans wameamua kuupa mchezo huo jina la Pacome Day. Tazama namna ambavyo pichi yake ilivyo. Tunafahamu uwanja ulifungiwa kupisha marekebisho, lakini sasa umefunguliwa kwa ajili tu ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ndio pitch ambapo wachezaji watakuja kuzitafuta alama tatu hapa siku ya Jumamosi. Tazama pitch ilivyokuwa, tartan imekubali, ni muda mrefu tartan haijaguswa, na kama ambavyo unaona sasa tartan imekubali, na hiyo ndio pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama uwanja wa Benjamin Mkapa, itazame pichi ya Benjamin Mkapa, tazama ubora wa Benjamin Mkapa. Hii ni pichi ambayo wachezaji watakuja kuichezea. Iangalie ilivyo, itizame ilivyo. Uwanja uko vizuri, umetaradadi kwa ajili ya kuwapokea wananchi Young African dhidi ya CR Belouizdad. Uwanja umekaa vizuri kweli kweli, uwanja uko sawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa sawa. Huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa, kijani kibichi kimetaradadi kwa ajili ya kuwapokea wanaume 22 kati ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Belouizdad CR. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hapo, uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa unaendelea kuhakikisha kwamba unakuwa kwenye mazingira mazuri, kuhakikisha uwanja hauna dosari yoyote, ili wachezaji waje kuenjoy boli, ili boli litembee. Na boli linatembeaje? Lazima uwanja wa Benjamin Mkapa uwe kwenye standard bora kweli kweli. Kama ambavyo tumekuwa tukisema uwanja wetu ni bora, basi huu ndio ubora wenyewe umekuwa ukizungumzwa siku zote na watu mbalimbali. Kama ambavyo unaona uwanja uko vizuri sana, uwanja uko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi Young Africans na CR Belouizdad wanapata burudani kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Viti vya Benjamin Mkapa havijabadilishwa, ni vile vile, lakini tumemsikia meneja uwanja amevizungumzia kuhusiana na viti. Viti itakuwa ni fezi ya mwisho kabisa, watakuja kumalizia na viti. Kwa hiyo kama unavyoona viti viko vile vile, viti vya orange, viti vya kijani na viti vya blue viko vile vile, lakini pia VVIP pia iko vizuri kuhakikisha kwamba wageni waalikwa wote wanakuja kuenjoy boli wakiwa wamekaa pale kwenye VVIP. Tizama namna ambavyo viti vilivyokuwa kwenye mazingira mazuri, viti ambavyo watakuja kukaa mashabiki 60,000 ambao watakuja kujitokeza kushuhudia mchezo huo. Hivi ni viti vya Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona hapo. Lakini pia mbele yako hiyo ni VVIP. Tizama VVIP ilivyo, kama kawaida imekuwa na mwendelezo mzuri na mwendelezo bora. Imekuwa kwenye standard nzuri, kila siku imekuwa ikiendelea kufanyiwa marekebisho ili wageni waliko watakuja pale kukaa kwenye VVIP watapata burudani nzuri ya kushuhudia boli. Tizama VVIP namna ambavyo ilivyo. Hivi haya unachokiona hapo ni uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa namna ambavyo ulivyo. Uwanja huu wa Benjamin Mkapa ukiwa upo hapa kwenye marekebisho ama kwenye ukarabati wa kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa vizuri kwa ajili ya kuwapokea mashabiki watakuja kushuhudia mchezo huo. Tazama namna ambavyo uwanja uko vizuri. Kwa upande wa viti, kama nimekueleza, viti bado havijabadilishwa. Hivi ni VVIP kama unavyo, ni VIP kama ambavyo unaona viti vya blue, lakini pia viti vya orange kwa maana ya machungwa, lakini pia viti vya kijani ambavyo viko juu kabisa ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Yote ni kwa sababu ya wananchi Young Africans kuja kupata burudani katika mchezo wao wa kimataifa. Kuhusiana na swala la viti, wamesema ama amesema meneja uwanja kwamba itakuwa ni fezi ya mwisho kuhakikisha kwamba viti vinatolewa vyote vya Benjamin Mkapa na kuweka viti vya kisasa zaidi kama ambavyo tumekuwa tukiviona kwenye mataifa mengine. Hususa tulipata nafasi ya kushuhudia AFCON, tulishuhudia viti ambavyo wanakaa mashabiki ni tofauti na viti tunavyokaa huku sisi. Kwa hiyo Yatakuwa ni marekebisho ya mwisho kabisa kwenye kubadilisha viti. Mbele yako ni TV ambayo imekuwa ikionyesha mchezo wakati ukiwa unaendelea. TV kubwa, TV ambayo inaonyesha mchezo kadri unavyozidi kuwa unaendelea kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. TV kama ambavyo unaona viti vimekuwa vizuri, namna ambavyo imekuwa volleyball kabisa. Nikusogeze hapa kwenye mabango ya kielektronic, mabango ya kisasa ambayo yapo hapo kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sogea nikuoneshe namna ambavyo mabango ya kielektroniki yamekuwa yakifanya vizuri kuonyesha matangazo yanayopita kwenye mabango haya. Huu ni muonekano wa nyuma, namna ambavyo nyuma inavyokaa. Mara nyingi tumekuwa mkishuhudia kuona mbele. Sasa mimi naanza kuonyesha kwenye picha ya nyuma. Hii ni picha za nyuma, namna ambavyo waya zake, namna ambavyo mpangilio wake ulivyokaa, kuhakikisha kwamba matangazo yanaruka mubashara kabisa ya matangazo ya uwanja, kwa maana ya matangazo haya ya uwanja yanaendelea, kwa maana ya wadhamini. Tumekuwa tukishuhudia wakati mchezo unaendelea, hususan labda wa NBC, tulikuwa tunaona NBC wenye Premier League matangazo yake yanapita, TFF na matangazo yake yanapita kwenye ubao huu wa matangazo. Kwa hiyo hapa ni nyuma. Kabla sijakuletea mbele, nimekuonyesha nyuma namna ambavyo palivyo, namna ambavyo unauona mtazamo wake wa nyuma kwenye huu ubao wa matangazo. Si unanielewa vizuri? Tizama ulivyo, tizama namna ambavyo scoreboard hii ya matangazo namna yalivyo. Sasa ngoja ni tukurejeshe kwa mbele ili uone namna ambavyo ulivyo hivi. Lakini pia kama unavyoona hapa, umeona namna ambavyo palivyo hapa. Umeona huku ni kwa nyuma. Nyuma inaonekana hivi. Hii ni muonekano wa nyuma. Umekuwa ukijiuliza imekuwaje pale, inakuwaje yale mabango yanawaka yanapitisha matangazo, lakini nyuma ndipo papo hivi. Hizo ni waya ambazo zimeconnect kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Sogea hapa ni kuweza kuonyesha kwa mbele muonekano wake wakati zikiwa zimezima, lakini pia wakati zikiwa zinawaka muonekano wake unakuwaje. Huu ni mchana. Kwa hiyo tutakuonyesha pande zote mbili wakati scoreboard, wakati bango hili limezimwa linaonekanaje. Sasa